Esther, mke wangu,
Mwenye dhambi yule, bila Mungu singeweza.
usubiri. Wajua kule kwa mkutano sasa mimi ndo nasubiriwa sasa, hauwezi fanyika bila mimi. Kwa hiyo fanya haraka, nasubiriwa huko. Esther, mke wangu, kwa heshima gani na mavazi haya unataka nionekaneje hapa mtaani? Mimi naheshimika, yaani kwa mkutano kabisa. Wewe umeamua natoka na wewe kwenda kwa mkutano wa maombi hivi venye umevaa. Kwa nini unafanya hivi?
Wewe unikome wewe, unikome hasa eti yes na mavazi gani anavaa. Wewe wajua hii gauni imekosti shilingi ngapi? Sikiliza nikwambie, hata uchange change hivyo sadaka vyako unavyopewa na wao waumini wako vya mwaka mzima, huwezi ukanunua hii nguo. Kwa taarifa yako, hii nguo impanda ndege mpaka ikafika humu Kenya. Wewe huwezi afford. Kwa hivyo niache nivae venye ninataka. Wewe ni mtumishi, mimi ni mke wa mtumishi. Haimaanishi tunafaa tuwe watumishi sote.
Samahani basi mke wangu, sikujua kwamba utakasirika, lakini kweli kweli, yani tunaenda kwa mkutano wa kanisa, si kwa mavazi haya mama. Ha?
Yaani badala ya ushukuru Mungu wako, leo nimekubali kuandamana kwenye hizo safari zako zenye hazina hata maokoto, wewe unaanza kunitoa makosa. Haya, kwa taarifa yako, shika njia uende, mimi siendi, nafuata shughuli zangu na mambo mengi ya muhimu ya kufanya. Nenda.
Isiwe sababu ya kukosa riziki tu ndo inifanye nikufuru jina lako.
Mungu, kwani nilikosea wapi? Makosa yangu ni yapi yani kumrekebisha huyu?
Welifanye niwe kama mti kwa kijito cha maji, ninawiri dhahiri, nilisifu jina nipone
Sawa, mimi najua sijamkosea, ninamrekebisha jamani.